Kwa kweli ni kitu ambacho hakikubaliki, na naomba kila muungwana akilaani kitu hiki. Mimi namlaani yule dada, simjui, sina mazoea naye, na nalaani waliomtumia. Sawa, ima kama wamempa pesa, mimi nataka ni wa promise kwamba zitawatokea puani, kwa sababu mimi siwezi kukubali. Ni lazima ni play action, ni very soon, kwamba haraka sana dada huyu aombe radhi. Aombe radhi ndio nitamuelewa, na kama hajaomba radhi kuna kitu nitafanya. Siwezi kumuelewa kwa sababu kanichafua na familia yangu, sina jamii yangu inanielewa tofauti. Nimepokea simu nyingi sana.
Assalamu alaikum, assalamu alaikum ShekhLida.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
E bana, kuna jengele nimelisikia na mie Mswahilina kama mnavyonifahamu mfukunyuku na nini, nikaona jambo hili lisinipite. Wallahi jambo hili kwanza linisikitisha sana. Kasema shehe mkubwa kama wewe, la jambo hili litokee, imekuwaje tena? Kuna swala hapa ambalo limekuwa limeshika kiki, tuseme limeshika vichwa vya habari kwenye TikTok, kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na mwanamke anasema kwamba wewe ShekhLida, shehe mkubwa ambaye sisi tunakufahamu uzuri, umemfungulia sehemu, umemfungulia baa afanye biashara, na yule jinsi anavyoongea, lakini inaonyesha kabisa kwamba wewe ShekhLida mtu wako. Sasa hebu tuambie hasa kuhusiana na jambo hili, maana jengele shaka kama jengele.
Haya, bismillahir rahmanir rahim. Mimi nataka, kwa sababu umeuliza swali, nijibu kwa niaba yako na kwa niaba ya Watanzania wote ambao wamekuwa wakifuatilia matukio kama hayo au wamekuwa ni waumini wa mitandao ya kijamii. Taarifa hii kwanza mimi nimeipokea kwa masikitiko sana, na kama ingelikuwa mtu anaposikitika anatakiwa ayayuke, basi nadhani hapa usingeona mtu kwenye hiki kiti, ungeona kiti kitupu, kwa sababu nimepokea kwa huzuni kubwa sana. Hivi ninavyoongea na wewe, ndoa yangu inaufa. Ndoa yangu inaufa kwa sababu nakumbuka Ijumaa kwenye mida ya saa 10, nilikuwa baada ya kumaliza swala ya Ijumaa nilienda nikapumzika kidogo. Kwenye mida ya saa 10:30 nilizima simu kwa sababu nilikuwa sijaweka bando, nikawa naziachia chaji. Nilipowasha simu ndogo, simu ikawa imeita. Wakati napokea, kuna rafiki yangu mmoja yuko Uingereza, akawa ananiambia, bwana, hizi taarifa ni za ukweli? Kaanza hapo tu baada ya kunisalimia. Mimi nikashtuka kidogo, taarifa gani? Mimi nilijua labda habari za msiba, habari za nini. Ananipa kwamba kuna taarifa zimeripotiwa kwamba mimi kuna mwanamke nimemfungulia baa. Wallahi nilishtuka sana kwa sababu ni kitu ambacho sija expect, alafu ni cha ghafla. Nikaona kama ananitania tu, nikamwambia una uhakika hizi taarifa? Akasema ndio habari ambazo ziko kwenye mtandao TikTok, nimeona umemfungulia mama. Nikamwambia sio tu kwamba hakuna kitu kama hicho, lakini nikasema nani aliyofanya upumbavu huo? Yule bwana akaniambia ingia haraka kwenye mtandao. Nikafanya maarifa kuweka bando, kuingia kweli nikaona hizo habari ambazo kuna dada ameonekana pale anazungumza. Subhanallah, ni kitu ambacho kinaniuma kwa sababu sina maelewano na mke wangu tokea Ijumaa. Kwa ufupi tu nijibu kwamba Watanzania na kila mwanadamu ambaye anashirikisha ubongo wake katika kuchanganua jambo, kwanza si mimi ambaye nimeonekana kuyasema hayo. Kuna mtu kasimama anayasema hayo na akajitokeza, iwe mwanamke au mwanaume, kwamba kafunguliwa baa na mimi Lida Rwambo. Na nimeona pale mbaya zaidi na tambali imewekwa. Nataka Watanzania wafahamu vitu viwili. Watu waelewe kwamba anachokifanya Lida Rwambo, ShekhLida kama anavyojulikana hivyo, ni kitu ambacho ni riski. Unajua mimi content yangu ni kuuliza maswali, na hakuna watu ambao wanafurahi sana kuwauliza maswali yale ambayo yatalenga kumbadilisha, kwa sababu maswali yangu mimi obvious nalenga yule mtu abadilike, lakini jamii yake inayomzunguka ielewe anachokifanya, ima kapatia au kakosea. Nakumbuka wiki mbili zilizopita nimetumiwa message, hata nikikuonesha hapa kwenye hii simu utajaribu kuona message kama utataka kuwa tayari uone, na sijaifuta na nimeahidi siifuti hii message kwa sababu ni message nzito sana.
Tutaiona
Yeah, ya kutishwa kwamba bwana ukiendelea na maswali hayo basi sisi tutakuchafua.
Lakini kabla ya kuendelea sana mbele, Wajua Mswahilina mtu wa kuzunguka kutafuta habari hapa na pale, napata mipasho hapa na pale na nini. Lakini watu wamezungumza kwamba huyu ShekhLida kwa nini ajihusisha sana sana mitandao, na haya ndio amemtokea puani, kwamba kujihusisha kwako na mitandao na kuzungumza labda kama ulichokizungumza hapo, kuuliza watu maswali, pengine ndio limezaa hili hasa tunaloliona.
Yeah, na ndio point nilikuwa namalizia ni kwamba kitu ninachokifanya ni riski kwa mtu ambaye atafanya investigation ndani. Yaani akiingia ndani deep ataona kwamba sifanyi kitu ambacho baadhi ya watu wanachukulia easy. Ni kitu ambacho kwa sababu mimi toka nauliza maswali sichagui wa kumuuliza, lakini sihofii kumuuliza. Vitu viwili lazima mtu aflow navyo. Sichagui wa kumuuliza na wala sihofii. Lakini kuna message hiyo inakuja, napewa kitisho kwamba bwana, hayo maswali kuna siku umeona sisi tutakuchafua, wiki kama mbili hizi nyuma huko. Sasa inawezekana ndio hivi, kwa sababu kwanza huyo mwanamke nilivyomuona nimeshangaa, sijawahi simjui.
Lakini ShekhLida, mi wallahi nilivyosikia siku ya kwanza nilivyomtizama yule na jinsi alivyokuwa azungumza mwenyewe nilipata kidogo kimuhemuhe cha kutaka kujua zaidi. Wajua mimi nimeamini hasa nikasema huyu ShekhLida sitaka kutufanya kutuzunguka mbuyu. ShekhLida inawezekana yule mtoto alivyokuwa mzuri namna ile kwamba inawezekana kweli, ama labda mlihitilifiana, labda pengine ndio maana akaamua kukuchafua. Mimi ShekhLida kwa kweli yule mwanamke alivyokuwa mzuri nikaona ShekhLida wallahi sikukosei, lakini niliona pengine inaweza kawa kweli ama
Iwe ni mzuri iwe ni mbaya, mimi sio kitu ninachokizungumza hapa. Ninachozungumza huu ni mpango, sawa? Mpango maalum kwa wale watu ambao ni mahasimu wangu, watu ambao ni against kwangu kutokana na maswali ninayouliza. Na hisi kama binadamu I have right kuhisi au kuwaza chochote kuhusiana na kupigwa vita kutokana na yale ninayoulizwa, kwa sababu kuna watu nauliza maswali ambayo yanaenda touching kabisa kwenye mioyo yao, na wengine wanadhani naharibu kazi zao, kumbe mimi nia yangu ni kuweka sawa kijamii. Sasa mimi yule mwanamke simjui, sina mazoea naye, iwe ni mzuri iwe ni mbaya, sitaki kujadili. Hivi ninavyoongea ninavyokuambia sasa hivi sina maelewano. Mke wangu hata nikipiga simu apokei, na kashaondoka nyumbani, umeelewa?
wacha.
Kaondoka nyumbani kaenda kwao. Hatuna communication nzuri na mke wangu. Kwa hiyo naongea kitu serious. Kama huyu mwanamke anatafuta kiki au kuna mtu amemtumia, aelewe kahatarisha ndoa yangu. Sawa, ndoa yangu iko kwenye ufa. Swala kwamba ni vipi yukoje, mimi sitaki kujadili hivyo.
Hujachukua hatua zozote labda kusema pengine
This is why I'm here. Ndio maana niko hapa. Siku zote mwiba ulipoingia ndipo unapotokea. Kama mwiba umeingia kwenye nyayo, bila shaka huwezi kuutoa kwenye paja. Umeingia kwenye mkono, hauwezi kuutoa kichwani. Kwa sababu amechafua hali ya hewa kwenye social media, hususan TikTok. Ni lazima nipitie, umeona, hiyo njia ambayo yeye amekwenda, nimwadharishe yeye na wale ambao waliotuma. Inawezekana labda zile message za kutishwa kwamba bwana, ukiendelea kuuliza hayo maswali sisi tutakufanya moja, labda ndio wameamua kumtumia. Niwaambie kwamba wameferi, umenielewa? Ingawa wao wanadhani kwamba wamehatarisha, sawa, ndoa, mahusiano yangu, familia yangu inaniangalia vibaya kutokana na upuuzi aliofanya yule dada. Mimi simjui, sawa, na siko na jirani. Sielewi, ni kitu ambacho nimeshangaa. Ile simu rafiki yangu alionipigia kutoka Uingereza, na iangalia, nikapokea simu kutoka Dodoma, nimepokea simu kutoka Mbeya. Nimeshangaa sana. Na niwaombe wa Tanzania, wewe ambaye unaniangalia au ambaye unafuatilia hivi vitu, siku zote hakimu mzuri ni yule anayesikiliza pande mbili za kesi. Ni jambo, mimi si mwanasheria, always nazungumza hivyo, lakini si mpumbavu wa sheria, si mjinga, sababu sheria zipo na zinawekwa wazi. Hakimu mzuri anayatazama pande mbili za kesi, amwangalie anayeshtaki tu. Sasa usije ukamhukumu Lida Rwambo, ukahukumu kabisa kwamba kweli wakati hujanisikiliza mie, sio, umenielewa? Una haki ya kunisikiliza na mimi hujaniona pale. Swala mtu kaweka tangazo hilo sio tatizo. Mtu ameweka jina anaweza kwa mbinu chafu ambazo zinatumika kunichafua mimi kutokana na kitu ninachokifanya ni very risk. Kama wewe unaona ni kawaida, ni kitu kigumu katika watu ambao
una Sheikh Lida labda anaweza kuuliza swali hapo hapo. Nimepata swali kwamba wewe sasa katika hisi zako, labda watu wanaofanya hivi labda pengine ni wale wenzio wengine mashehe waliowazungumzia ukweli, labda pengine wengine labda watu fulani, labda wewe unahisi nani hasa?
in that point siwezi kuthibitisha ni nani, lakini ninachojua kwamba mimi nina maadui wengi ambao hawapendi hiki ambacho naendelea kukifanya. Kuna wengine wanajidhihirisha kama hivyo, na kuna wengine wanaomba ni stop kabisa. Kuna siku nishawahi kuuliza swali kwa Tanzania pia mwaka jana nakumbuka, jamani, haya maswali niendelee kuuliza? Asilimia kubwa kuna wengine wakanifuata mpaka, bwana katisha, tumeshayachoka, yani as if kama umeona eh?
Sasa umechoka vipi wakati ukiamka asubuhi unaulizwa na mwanao? Ni maisha ya kawaida na maswali ambayo yanagonga jamii. Kwa hiyo nataka Watanzania wale ambao wamekuwa wakifuatilia hoja waelewe anachokifanya Lida Rwambo ni kitu hatarishi katika baadhi. Kama wewe utachukulia hize, labda kama tuna play burudani, chukulia wewe, lakini huwezi ukamuuliza mbunge katika jimbo ambaye haleti maendeleo katika hilo jimbo na akafurahishwa, kwa sababu anajua swali lako litaenda kuwaibua watu waamke kwamba hana utendaji mzuri. Huwezi kumuuliza msanii ambaye kakiuka maadili, sawa, labda katoboa pua, umenielewa, ni mwanaume, labda kafanya vitu tofauti, ukadhani atafurahishwa na wewe. Hauwezi kufurahishwa. Always iko hivyo. Kwa hiyo mimi naamini maadui wangu ndio wamecreate kitu hiki. Swala ni adui gani? Sijui. Yeah.
Lakini pia watu wamekuwa wakitupia mawe sana, wamekutupia mawe hasa kwenye comments nyingi tunaziona hasa kwenye TikTok, tunatizama hata kwenye vyombo vingine vya habari wanazungumza, pengine wanasema Sheikh Lida muongo, Sheikh Lida sisi twafahamu, Sheikh Lida bwana huyo bwana yule mwanamke bwana tunasikia kwamba kashamjengea nyumba, sijui kamfanya nini, lakini hilo kwamba kuna magomvi yalitokea kati yake yeye na huyo mwanamke wake, na huyo mwanamke ndo kaamua kufanya hivyo kukusudia hasa kwamba nataka nimchafue Sheikh Lida, huyo mwanamke wake anaishi naye ajue hasa kuna wengine. Wewe unalichukuliaje hili jambo?
Unapofuga kuku, sawa, ukategemea wazaliane, siku ya sikukuu ikija, malengo yako unaweza ukayaahirisha, ukaona haina budi kumchinja ili kuwafurahisha wageni. Swala la kwamba mtu amesikia, mimi nasikia vitu vingi sana, lakini shirikisha akili yako katika kile unachokisikia. Mimi mwenyewe hapa, hiyo pesa ya kumjengea nyumba yeye, kwa nini nisikidhi familia yangu? Hiyo pesa ya kufungua baa kwake. Tena angalia kitu ambacho mimi nasikitika sana ni kwamba tuko katika mwezi wa Shaabani, tunaelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Baadaye unaniingiza, unanipa shutuma, unanisingizia, kwa kweli ni kitu ambacho hakikubaliki, na naomba kila muungwana akilaani kitu hiki. Mimi namlaani yule dada, simjui, sina mazoea naye, na nalaani waliomtumia. Sawa, ima kama wamempa pesa, mimi nataka ni wa promise kwamba zitawatokea puani, kwa sababu mimi siwezi kukubali. Ni lazima ni play action, ni very soon, kwamba haraka sana dada huyu aombe radhi. Aombe radhi ndio nitamuelewa, na kama hajaomba radhi kuna kitu nitafanya. Siwezi kumuelewa kwa sababu kanichafua na familia yangu, sina jamii yangu inanielewa tofauti. Nimepokea simu nyingi sana
Ukiachana na mkeo na familia kwa ujumla, watu wa pembeni, labda kama kuna mama, kuna baba, wanalizungumzia vipi hasa?
kwa hatua kubwa sana, kwa sababu mimi katika malezi yangu namshukuru Mwenyezi Mungu, si kwa ujanja wangu. Na washukuru pia wazazi wangu wamenipa malezi kwenye maadili. Mimi situmii kilevi chochote kile unachokijua, situmii kilevi, situmii sigara, sijui nini, uvutaji. Namshukuru Mwenyezi, si kwa ujanja wangu. Kwa hiyo unakuta hii kitu imewashtua kidogo hata familia yangu na watu ambao wananifahamu kuona huyu mtu ni kwa nini ameingia kwenye jambo hilo. Ni kitu ambacho kimenisikitisha sana.
Lakini pia labda kuna swali lingine la kuliongeza hasa kuhusiana na swala hili ama jengele hili lililokutokea wewe Sheikh Lida. Binti Kigoma, kama watu wanavyomfahamu shangazi yenu, na amekuwa akihusishwa sana na hili kwamba pengine yeye amekuwa akikuchafua wewe, labda pengine hili si kweli, kalitengeneza yeye, kwa sababu watu wanajulikana kwamba wanajua kwamba waandishi wa habari mara nyingine huwa wanatengeneza maswala kwa ajili ya mambo yao. Sasa wewe unalizungumziaje hili labda pengine?
Mimi kwenye hili nataka tu Watanzania wale ambao wanafuatilia hii mitandao, jawabu langu la kwanza nililosema kwamba mimi ni mtu ambaye niko kwenye riski kutokana na yale maswali ninayouliza, na imani kabisa wale maadui wamemtumia yule dada. Mshanifahamu, wale ambao hawapendi maswali, ambao wamemtumia message za ajabu, wanaona nisiulize, wamemtumia yule dada.
Wamemtumia yule sasa wa Kinondoni, si Binti Kigoma.
Yule dada wa Kinondoni, ambaye yule binti baada ya kutumiwa ndio akaweka tambala. Ukiliangalia lile tambala lenyewe ni kama limeandaliwa. Sasa sijajua, labda anataka kiki, kila mmoja anavyojua. Labda inawezekana ni kiki ya yule binti, lakini swala la binti Kigoma kufanya hili jambo na waandishi wengine yote, yeye kapokea taarifa. Umenielewa jinsi ilivyopata, kwamba kapewa taarifa na kainasa ile video. Umenielewa? Unajua waandishi wanaletewa habari na watu tofauti tofauti kutokana na matukio. Kwa mimi binti Kigoma, sio binti Kigoma tu, mwandishi mwingine yoyote siwezi kumlaumu kwa sababu anapokea taarifa. Mimi lawama nazipeleka kwa wale waliomwandaa yule dada ambaye kaweka tambala pale. Ukiliangalia limechorwa kwa mtu mwenye akili timamu, unaona kabisa hii kitu kaitengeneza.
Sasa kwa nini mtu unatengeneza kitu unachafua baa tena kwa mtu ambaye niko kwenye masuala ya dini na unajua Ramadhani haiko mbali? Mimi sifurahi. Nampa siku 3 yeye na wale ambao wametengeneza lile jambo, sawa, waombe radhi kwa njia yoyote ile, with any ways, mimi nitakubaliana na radhi yao. Lakini wakikaa kimya bila kuomba radhi, njia mbili nitazitumia, kwa sababu sheria zipo na zimewekwa kwa ajili yetu. Nitawapeleka kwa mujibu wa sheria ili waweze kunilipa na ikiwezekana wajutie walichokifanya. Lakini njia ya pili ikiwa imegoma hiyo, mimi nitamshtakia Mwenyezi Mungu, na hasa katika kipindi hiki ambacho nimemwomba Mwenyezi Mungu, naingia kwenye mwezi wa Ramadhani, kavuruga familia yangu, mke wangu leo anasikia yatatoka Ijumaa, sina maelewano naye, kaenda kwao, umeelewa? Kiasi kwamba wao wanaona ni jambo la kawaida tu, kumbe ni jambo zito hili kwangu katika familia. Hivyo na.